Kama umekuwa ukiteseka, yani unahangaika, hujui una login vipi kwa Mange Kimambi app, hujui unalipiaje kwa Mange Kimambi app, yani leo suluhisho lako limepatikana. Yani labda ukiona umeshindwa, utoke hapa uende kwa customer care wake Telegram. Unless otherwise, kila kitu suluhisho lote utalipata leo hii unapotazama hii video. Kama ni mara ya kwanza unakutana na mimi, karibu sana. Tafadhali sana subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuona video zangu zijazo. Na vile kama you are a returning subscriber, karibu sana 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 na asante kwa support yako mpaka wakati huu. Yes. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vitakufanya uweze kufungua Mange Kimambi app. Nenda Play Store au App Store ka download application yako. Hiko ni kitu cha kwanza kabisa, yani kabla mambo yote. Sasa basi, baada ya kudownload application yako ushakuwa nayo, kwa mtumiaji ambao yupo hapa Tanzania, maana jua asilimia kubwa itakuwa ni kwa sisi wa Tanzania. Nenda App Store au Play Store ka download kitu kinaitwa VPN. VPN zipo za kulipia na zipo za bure. Mimi natumia hii hapa kwa wale Android, I mean kwa iPhone mimi natumia hii hapa na ina work vizuri, inafanya kazi vizuri kabisa, haikwamikwami wala haisumbui na ni free. Kwa hiyo situmii VPN ya kulipia. Kwa nenda pale App Store au Play Store, download VPN ambayo itaendana na simu yako hivyo. So baada ya hapo, wengi sana wanakwama kwenye kufanya malipo, wengi wanakwama kwenye namna ya kujiregister. Na hii app bwana ya Dada wa Taifa ni kwamba hairuhusu screenshot, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kukuonyesha jinsi gani unaweza kujisajili. Hairuhusu screenshot wala hairuhusu ile screen mirror, screen recording hairuhusu. Kwa hiyo nitaenda tu kukuelekeza kwa mdomo. Utakapohisi kwamba umekwama, tafadhali sana rudi tena Instagram. Instagram yangu ni hii hapa, au nimekuwekea link hapo kwenye description box. Click hiyo link, zama DM, nitumie message. Kwa hiyo njia ya kufanya malipo, njia rahisi kabisa ambayo inatumiwa na watu wengi ni kuwa na Tigo Pesa Mastercard, Airtel Money Mastercard au M-Pesa Mastercard. Hizi ni zile online Mastercard ambazo zinatolewa na hii mitandao mitatu ambayo nimeweza kuitaja hapo. Kwa mfano mimi binafsi natumia Tigo Pesa Mastercard. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana na ujazaji wake sasa kwa mpaka unaipata hiyo nini iko hapa. Kwa hiyo hivyo hatua hizo hizo pia zinatumika kwenye mitandao mingine na mingine na mingine. Na kwa mwezi ni shilingi 2200 tu. Kwa hiyo kwenye kama ni Tigo Pesa sasa uwe na hela kwenye simu yako, wanakata shilingi 2200 kila mwezi. Na hii ni namna ya kujaza taarifa zako za malipo ili uweze kulipia kwa application ya Mange Kimambi app kwa watumiaji wa simu za Android, Tecno, Vivo, Samsung, Oppo, Redmi, Xiaomi na kadhalika.
Ya Play Store. Na baada ya kufungua hii app ya Play Store, hii ni sehemu ya profile ya Play Store yako. Utakapobonyeza hapo, utaona kuna sehemu imeandikwa payments and subscriptions. Kwa hiyo utafungua hii sehemu ya payments and subscriptions na kisha utakuja kufungua sehemu iliyoandikwa payment methods, na baada ya hapo chagua hii option ya add Tigo Pesa billing. Na baada ya kuchagua hapo utabonyeza neno enable kwa ajili ya kufanya verification baina ya Tigo Pesa pamoja na Play Store. Na baada ya hapo unaweza kupata sehemu ya billing information, billing details. Sehemu ya name utajaza jina lako, sehemu ya street address utajaza jina la mtaa unaoishi, labda Kinondoni. Sehemu ya flat au suite au apartment number utaweka namba ya nyumba ambayo unaishi, labda nyumba namba 31. Sehemu ya postcode utajaza 00000 ziwe 5, na sehemu ya mji utajaza mji ambao unaishi, kwa mfano unaweza ukajaza Dar es Salaam, na kisha utasave. Baada ya kusave utaona katika payment methods Tigo Pesa iko tayari kutumika kwa ajili ya kufanya malipo, na hapo utakuwa tayari umekamilisha ku add payment method katika Play Store, na kilichobaki sasa ni kuingia tu katika app na kukamilisha malipo ya app kwa kutumia hiyo line yako ya Tigo Pesa. Sasa tuangalie kwa watumiaji wa line za Airtel ni jinsi gani ambavyo wanaweza ku add payment method katika Play Store yao. Kama nilivyosema hapo nyuma, hatua zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo hatua za ku add payment method kwa watumiaji wa Airtel ni zile zile. Sasa baada ya ku add payment methods katika Play Store yako, utarudi katika simu yako, na ukisharudi katika simu yako utafungua VPN yako na utaiconnect. Na baada ya kuconnect VPN yako utakuwa tayari kufungua app yako na kukamilisha zoezi la malipo katika app yako kwa kutumia zile payment methods ambazo tayari umezi add katika Play Store. Sasa ukifungua app yako utaona kuna hii emoji inatoa machozi pamoja na maandishi yanayosomeka kwamba usajili wako umekwisha. Hii ni indication kwamba bado haujafanya malipo katika app. Kwa hiyo utabofya hilo neno subscribe au jisajili, na baada ya kubofya hapo utapata hii sehemu yenye subscription plan. Hapo utachagua muda wa matumizi ambao unataka kutumia katika app. Baada ya hapo utabofya hili neno subscribe hapo chini ili kuendelea. Baada ya hapo utaona hii sehemu inakuonyesha kwamba uko tayari kulipia 2300 kupitia channel ya Tigo Pesa ambayo ulishaiadd kule katika Google Play. Utabofya neno subscribe, na baada ya hapo kwa kuwa unalipia kwa Tigo hapa utaweka zile namba 6 za passphrase ambazo ulikuwa umezipata wakati unaunganisha line yako katika huduma za Play Store, au kama unatumia mtandao mwingine basi utaweka password ya email yako ya Google kwa ajili ya kuapprove.
Na hii njia ni kwa wale iPhone users. Kwa hiyo najua watumiaji wengi sana wa iPhone hamwezi kwama kwenye kuweka njia za malipo. Kwa hiyo hizi ni njia za malipo. Kwa hiyo ukishafanikisha kuweka njia zile za malipo, kwa hiyo hatua inayofuatia ni kwamba una login kwenye app ya Mange Kimambi. Kama ni mtumiaji wa mara ya kwanza, haujawahi kabisa kutumia hiyo application, uta login pale, utaingiza details zako zote, kisha utatumiwa confirmation email. Utaenda kwenye Gmail au email, uta click ile confirmation email, utaletewa pale password na account number, na kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utarudi tena huku baada ya kuwa malipo yako yamethibitishwa, utarudi tena huku hivyo. Lakini pia kuna system ya kwamba malipo yanajirudia, kwamba ikifika tu ile tarehe ambayo ulilipia automatically italipia tena. So unaweza kuondoa au unaweza tu kuacha ikaendelea kukata kama wewe utakuwa ni mtumiaji mlipaji wa kila mwezi. Kama wewe utakuwa unalipia miezi mitatu, miezi sita, that's well and good. Mwaka mzima well and good. Karibu sana jamani, pale ndo jumba la umbea, jumba la umbea. Bali na jumba la umbea pia kuna taarifa za fursa, kuna kitengo cha mapishi. Ukitaka kumjua dada wa taifa jamani, unaenda kupata details zake zote pale. Alafu pia juzi juzi hapa ametoka kumposti Shemela wa taifa. Katoka kumweka Shemela, yaani dada yangu ameupoa chombo, utapata pale. Kwa hiyo ni vitu vingi tu, na kama utahisi ya kwamba utakuwa umeshindwa namna ya kulogin, ni kuna namba pale, namba nimeiweka hapa chini kwenye description box hapo chini ya customer care. Kwa hiyo unakachokifanya utaenda Telegram, utamtumia shida zako, atakutatulia. Na uzuri ni kwamba wako very fast, labda tu huyo customer care na huyo mtu wako wa mitambo awe kalala, lakini wako very fast kwenye kujibu. Okay, so asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka wakati huu. Naomba kama huja subscribe ukasubscribe ili uwe wa kwanza jamani kuona video zako, video zangu.
Tane tena on next video. Kama utahisi kwamba umekwama, kama nilivyosema hapo mwanzoni, tafadhali sana nitumie message DM Instagram tu, nitakujibu pale na tutaangalia tunaanzia wapi na tunaenda wapi. So guys, thank you na tukutane video ijayo. Ciao.